Karibu ndugu msikilizaji wa chaneli yetu hii pendwa. Leo nitakuwa na ujumbe mdogo sana kwako ambao utakuwa na faida kubwa katika maisha yako. Leo nataka niongee na wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye umechoka, wewe ambaye unapitia changamoto. Yamkini changamoto ulionayo sasa hivi ni kubwa sana ambayo unajua huwezi ukatoka. Yamkini hali uliopitia wakati huu unahisi umechoka na unafika wakati mwingine anafikia hata kujiua, mwingine anafika kukata tamaa ya maisha na kusema hakuna kitu chochote kile ambacho anakiweza. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, ni kwamba shida unayopitia ndimo kuna nguvu yako ya ushindi. Ukipita umo kwenye shida hiyo unayopitia, ndivyo kuna ushindi wako. Namaanisha kitu gani? Kwamba unapotaka kushinda lazima upate nguvu kupitia shida na mateso. Ndio maana kuna kitu kimoja nikutie moyo. Unafikiria kwamba kwa nini Wakristo wengi ili kupata nguvu katika ulimwengu wa roho lazima afunge ajitese kwanza? Ushajifikiria kitu kama hicho? Au nikuulize tena swali kwamba ulishaonaga kuna mtu gani kile kabla mtu hajafanikiwa kuna wakati atakwambia kwamba kabla sijafanikiwa kuna shida nilipitia ndio akafika akafanikiwa? Kwa hiyo tambua kwamba kuna nguvu iliyomo katika matatizo yako unayopitia sasa hivi. Kwa hiyo yafanye hiyo nguvu, usiiache ikapotea, itumie hiyo nguvu. Unaweza ukaipoteza kukata tamaa kwa kuona umeshindwa, utaipoteza hiyo nguvu, lakini inakupa leo nguvu ya kwamba jipe moyo, vumilia katika changamoto ulionayo. Baada ya kuimaliza hiyo changamoto, kuna ushindi mkubwa. Utaenda kufanya kile kusudi la moyo wako ambao umekusudia kufanya, kile ambacho ulikuwa unakitamani kwa muda mwingi unaenda kufikia, ila ni baada ya wewe mwenyewe kuwa na mvumilivu wa kupita tatizo ulionalo. Sijui una tatizo gani sasa hivi inakusumbua, sijui changamoto gani katika maisha yako inakusumbua, lakini katika changamoto ulionayo ndimo ninaona kuna nguvu yako kubwa ya kushinda. Kwa hiyo nakutia moyo ya kwamba jipe moyo ujasiri, vaa ujasiri, ukashinde hiyo changamoto. Asante sana kwa kusikiliza somo langu fupi. Tukutane kwa siku nyingine tena. Wako mwandaaji nilikuwa Joffrey John Olemo. Asanteni sana, usisahau kusubscribe channel yangu hapo, bonyeza kitufe chekundu kitia alama ya kengele, bonyeza pia. Utakuwa umeweza kusubscribe channel yangu, utakuwa umesupport pia kazi hii. Asante sana.